Hakikisha kipawa na karama ambavyo Mungu ameweka ndani yako unavifanyia kazi kwa moyo wako wote. Kwa moyo wako wote, pasipo kujali mazingira, pasipo kujali changamoto, pasipo kujali imekuingizia kipato, haijakuingizia, imekunufaisha, haijakunufaisha. Onyesha karama yako, onyesha kipawa chako, kwa sababu yale maono, ile hatima njema, ule ukuu, yule mtu mkubwa ambaye unamuona huko mbele, inategemeana sana na namna ambavyo unafanyia kazi kipawa na karama ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ule ukubwa unategemea sana kipawa na karama ambacho Mungu ameweka ndani yako. Hatuna Yusufu waziri mkuu kabla ya Yusufu mtafsiri ndoto. Kutafsiri ndoto, kile kipawa cha Yusufu kutafsiri ndoto ndicho kile ambacho kilimpa Yusufu waziri mkuu, hakuna kingine. Ni kile ndicho ambacho kilimpa waziri mkuu, ni kile ambacho ndo kilimkalisha kwenye ile nafasi ambayo alikaa mpaka sasa hivi tumekuwa tunamzungumzia Yusufu. Ni kwa sababu ya kipawa na karama ya kutafsiri ndoto ambayo Mungu aliweka ndani yake. Aliitumia pasipo kujali hata kama imemnufaisha, haijamnufaisha. Aliitumia gerezani ambako hata kujali kama imemlipa haijamlipa, aliitumia, aliionyesha, na alipotoka hapo alisahaulika. Haijalishi unafanya, wanakusahau, umeonyesha, wamesahau habari zako, onyesha tena. Usikate tamaa, onyesha tena. Umefanya, wakasahau kama ulifanya, onyesha tena. Fanyia kazi kipawa na karama ambayo Mungu ameweka ndani yako. Hiyo ndio itakupa nafasi ya kukaa pale ambapo Mungu amekusudia ukae. Haijalishi ni kwa muda gani, lakini hiyo ndio itakukalisha pale ambapo Mungu amekusudia ukae. Onyesha kipawa chako, onyesha karama yako. Ukubwa wa hatma, ukubwa wa yule mtu aliyeko ndani yako unategemea sana na vile ambavyo unafanyia kazi kipawa na karama ambayo Mungu ameweka ndani yako. Shalom, Mungu akubariki sana.